Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa pongezi hizo wakati alipofanya mazungumzo na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Daniel Ndumbaro aliyefika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya mazungumzo ya pamoja na kujitambulisha kwa Rais Dr. Shein. Hivyo, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendeleza uhusiano na mashirikiano hayo mema na idara yake iliyopo Zanzibar ili mafanikio zaidi yaweze kupatikana kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa ikizingatiwa kuwa wizara hiyo ni ya Muungano. Rais Dr. Shein amesema kuwa wizara hiyo ina historia nzuri na tayari imejijengea heshima na sifa kubwa ndani na nje ya Tanzania, hivyo kuna haja ya kuimarisha kwa lengo la kupata mafanikio zaidi. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza naibu waziri wa wizara hiyo kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo na kuweza kuukubali uteuzi wake huo ambao utamwezesha kutekeleza vyema majukumu aliyopewa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Dr. Shein ameongeza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuiunga mkono na kuipa ushirikiano wa aina zote wizara hiyo kama ilivyo kwa wizara nyingine zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza matumaini yake makubwa aliyonayo kutokana na uongozi na utendaji kazi wa naibu waziri huyo katika wizara hiyo ambayo ni kubwa kutokana na umuhimu wake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Tanzania. Naye naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ameeleza kuwa wizara hiyo ina umuhimu mkubwa sana katika kuimarisha muungano uliopo sambamba na kuimarisha masuala yote ya kiitifaki. Aidha, naibu waziri huyo ameeleza matumaini yake makubwa kutokana na utumishi uliotukuka wa Rais Dr. Shein katika uongozi wake, hali itakayompelekea kufanya kazi zake vyema na kuweza kutekeleza lengo lililokusudiwa kwa mafanikio ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Damas Daniel Ndumbaro ambaye ni mbunge wa Songea mjini katika mkoa wa Ruvuma aliteuliwa kushika wadhifa huo Septemba 26 mwaka 2018 akichukua nafasi ya Dr. Susan Alphonse Kolimba ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.